Kasi Media. Wow.
Tujamuona leo hapa.
Yeah, I don't know kwa sababu nilimuinvite kama mdogo wangu lakini hajakuja. Siwezi kutetea katika hilo wala kufunika katika hilo. Sijui kwa nini hajakuja.
Kuna msanii yote amekudisappoint, labda ulimwalika hajatokea
Wote nilioalika wamedisappoint, hawajakam. Na hiyo hata safari yangu mwanzo. Ndio maana unaniona leo napigana mwenyewe. Na siku ya tano mpaka nilipelekwa hospitali kichwa kilikuwa hakifanyi kazi. Nalala na meza vidonge naamka kwa vidonge.
Sawa. Hii inakukata.
Nilivyokuwa na wazo hili naita wasanii wenzangu. Nikawaambia baada ya kuona picha ya mama wakajua there is a man here. Mzigo baadaye naambia hakuna mzigo, tunaanza wenyewe done mpaka tufike mbele. Wakanikimbia, wakaniacha mimi na hawa vijana ambao kamati niliobaki nao wa Kigamboni.
na umefanikiwa.
Na nimefanikiwa. Kwa hiyo walinidisappoint nilivyoanza, hata hao wengine nimewaalika wote. Lakini hawajakam, so me I don't care, I don't mind. Ninge mind kwamba kijiji kisingefurika. Ni mafuriko zaidi ya mafuriko, so I don't mind them. Let me appreciate for myself.
Una lipi la kuambia?
I've got nothing to say to them. Wache waendelee na maisha yao na sanaa yao, na mimi naendelea na uwanamke wangu shupavu. I feel proud of myself.
Kwa kuongezea tu hapo, Vida ameuliza kwamba kuna namna yote na kukata labda.
Nini?
Vida ameuliza pale
Inakukata kwa kiasi gani kwamba watu umewaalika alafu the end of the day kwamba hawatokei kwenye tukio lako? Inakukata kwa kiasi gani?
Kwa mimi no, yani najiona kwamba mimi ni shupavu zaidi yao. Kwa sababu mtu kama nimetoa hata taarifa labda hauji umepata shida. Yani kuanzia hao wasanii wenzangu mpaka mdogo wangu mimi Mavoko, T White,
hajatokea.
Familia, damu zako.
familia, damu zangu asiyetokea.
Umemtetea tangia WCB.
Neno moja tu kwa Mavoko anakutazama.
Mwambie neno moja.
No, I've got nothing to say to him. I wish you all the best, Mavoko.
Yeah. Yes. Bwana, sisi tunashukuru sana na hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya.
And I thank God.
Thank. Kutoka katika hapa Kigamboni, miongoni mwa wadhamini ambao wamedhamini mashindano haya ya Pamoja na Mama, tuko nao hapa Ligae. Blaza, mambo vipi?
Salama sana.
Unajisikiaje labda kushiriki katika mashindano haya wewe?
Kwanza sisi kama Ligae tunajisikia vizuri kwamba ni jambo ambalo limetuleta pamoja na jamii yetu ya Kigamboni, kwa sababu lengo kuu haya mashindano lengo lake kuu ni kuleta watu pamoja. Hakuna lengo tofauti na hilo. Tumeletwa pamoja, wote tumefurahi, wote tumeshiriki. Kila mshindi na level yake amepata zawadi yake kwa wanavyostahili. Lakini pia kikubwa ni kutoa pongezi kwa dada yetu Dokii, sio jambo dogo kama mnavyojua, sio jambo dogo kabisa. Ni mtu ambaye ni jinsia tofauti na sisi, lakini amejaribu na amefanya na limekamilika. Hiyo ikatupelekea sisi kama Ligae Hardware Company Limited tumetoa zawadi ambayo itamwezesha yeye kuyaendesha ya mashindano mkoa tofauti na huu, ushanipata, wilaya tofauti na hii ya Kigamboni. Ndio lengo la sisi kutoa ile zawadi, ushanipata.
Tunaona mmekuja kwenye masuala ya michezo wa mpira, la kuna michezo mingi sana, kuna boxing, kuna karate. Tutarajie na nyinyi kuwaona huko kwenye hii michezo mingine tofauti na mpira.
Ya, kwa sisi Ligae Hardware Company Limited hatuna ubaguzi katika michezo wala hatuna ubaguzi katika kudhamini jambo. Sisi jambo lolote ambalo lina maslahi katika jamii, wanasema mfanyabiashara yote anafanya kazi, ukifanya mafanikio unayapata, rudisha kwa jamii yako. Ndio lengo kuu la Ligae. Kwa hiyo mashindano yoyote watakaotualika sisi katika mashindano yoyote, tutakuja na tutadhamini. Lengo kuu ni kukuza jina letu la Ligae Hardware Company Limited, lakini pia kurudisha fadhila kwa jamii zetu, na kwa sababu kama hivi leo tumefanya na Dokii, wapo vijana hapo wameonekana kwa ubora wao katika uchezaji wa mpira. Kesho kesho kutwa usije kushangaa mtu kachukuliwa, lakini imetokea nini pamoja na Mama Cup. Kwa hiyo tunapodhamini, hatudhamini kwamba tunamdhamini Dokii au pamoja na Mama Cup. Tunatengeneza fursa zingine ambazo ni chanya, zinaweza zikatokea leo, kesho au kesho kutwa. Kwa hivyo hilo ndo lengo kuu la sisi kudhamini. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza, Ligae Hardware Company Limited tupo tayari kudhamini na tunadhamini na tutaendelea kudhamini.
Dokii anaelekea Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pengine kama Vigae mtaenda kushirikiana naye na huko pia.
Hiyo haina pingamizi kama tulivyosema kwenye interview zilizopita kwamba hatuna pingamizi. Tutasimama na Dokii mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya kuhakikisha hili jambo linakuwa na pamoja na Mama Cup inakuwa ni moja ya cup kubwa sana hapa Tanzania.
Sisi tunashukuru sana kwa muda wako na hongera.
Shukrani sana na mimi nawashukuru kwa uwepo wenu. Karibuni sana Ligae Hardware Company Limited, tunapatikana pale Kibada. Mawasiliano yetu ni 0762 28 70 31. Ukitupigia unatupata. Tuna ofa zetu tatu kubwa ambazo ningependa niziongee kwa uchache. Unapokuja Ligae Hardware Company Limited pale kuna ofa moja kubwa kwa yoyote yule mwenye uwezo wa kujenga na anatamani kujenga sasa hivi, una uwezo wa kulipa 50% ya mtaji wako wa ujenzi Na sisi tukakujengea na kukabidhi nyumba yako kabisa ukaanza kuishi. Then baada ya hapo utatulipa ile 50% kwa mfumo wa installment. Lakini kama tunavyojua vijana wengi tunafanya kazi labda siwezi kusema zenye vipato vidogo, ila tumekuja na mfumo unaitwa Dunduliza. Dunduliza ni mfumo ambao unakufanyia wewe kama sehemu ya saving. Unaweza ukaja pale Ligae na ukajiandikisha na ukaanza kuweka pesa yako kidogo kidogo. Inapofika 50% ile ile tuna uwezo wa kukujengea tayari na ukaendelea kudunduliza kumalizia deni lilobaki. Lakini pia Ligae kitu kikubwa ambacho tunacho ni ushirikiano na jamii inayotuzunguka, ushirikiano na wateja wetu, na tunawakaribisha wote wa Kigamboni na nje ya Kigamboni. Karibuni Kigae Hardware Company Limited, tunawapenda na tunawajali.
Asante sana kwa wakati.
Shukrani sana.